Good morning my family, jamani, nimewamiss kinomanoma. It's a beautiful morning. Na Harmonize ameweza kuunfollow watu wote, unajua eh? Sasa baada ya kuweza kuunfollow watu wote kwenye Instagram page yake, akamfollow zake mpenzi wake tu mpya. Tunajua penzi jipya mjini, so lingine tunamzungumzia bidada Brianna ambaye ndiye mpenzi mpya wa Harmonize anayemfanya kaka wetu anasikia uchizi eh? Yes, sasa hadi Sara pia naye akaweza kumunfollow Harmonize. Unajua kuna wale followers wa Harmonize wengi, unaona sasa kuna ile unamfollow naye anakufollow back, ndo wale ambao sasa wameweza ku unfollowed na Harmonize. Na sasa hivi naye Sara akaona isiwe kesi, kwa sababu yeye alikuwa ni followers wa Harmonize, akaona amu-unfollow na yeye, unaona. Kwa sasa hivi ukiingia kwenye Instagram page ya Harmonize ukisearch Sara pale kama followers wake huwezi kuta tena. Harmonize ameweza kumfollow mtu mmoja tu ambaye ni mpenzi wake Brianna. Watu wanasema hii ni hatari, hii ni balana nusu. Ana followers milioni 7.6, amemfollow mtu mmoja ambaye ni Brianna. Then na posti 4393. Yes, lakini kabla ya hayo mengine yote, Harmonize akipenda huwa anapenda kweli jamani, mpaka kaprinti t-shirt ya I love you na picha ya demo wake Brianna. So watu wanaanza kusema jamani, da penzi limeanza kukolea sasa, kwa sababu tumeshaona posti na amemposti akaandika ujumbe kwa bidada Brianna. Nataka nikusogezee huo ujumbe wa Harmonize kwa mpenzi wake. Amesema, "Been waiting for this moment to tell everybody what you mean to me. I just wanna love you in this life and respect every woman. Like sister, friend, aunt, mom, promise to be there for you lifetime. Welcome to my world, queen." Unaona, akamwekea kimoji cha B, yani kwamba herufi yake, kimoji cha queen, afu akamtag @BriannaTZ. Kwa hiyo sasa hivi bana, huyu ndio yule mwanamke ambaye alikuwa anamfanya Harmonize kule USA alipokuwa kule out asilale, mpaka alipomfuata ndo akapumzika. Maana kuna siku aliweza kusema kwamba jamani, sijui kitu gani gani bidada ananifanya nisilale, na bidada huyu ndiye alikuwa anafanya Harmonize asilale, anabembeleza. Kumbe alikuwa anabembeleza chakula kizuri eh? Yes, watu wamesema jamani, Harmonize atakuja kuwa mshamba mshamba kama mimi tu kwenye mapenzi, kwa sababu hata mimi nikipenda huwa anakuwa chizi. Wengine wakaka vimoji vya moto, wengine wakamcongratulate, kina Ibra, kina nani, kila mmoja aliweza wakamcongratulate Harmonize kwa ajili ya hiyo hatua ambayo ameweza kuipiga. Ila ana bahati jamani, katoka kwa Sara, sasa hivi amempata tena mtoto mwingine wa kizungu. Sijui Harmonize ana nini na watoto wa kizungu na sijui anawapatapataje. Inabidi awafundishe na mabrother zetu eh, au vipi washikaji? Mimi naona hivyo itakuwa so good kwa sababu hata nasi tumemisi rangi za kichotara huku Bongo. E bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, na mimi katika huo muda mchache nikasema nikupe hii story ambayo sasa hivi is the popping story kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize pamoja na mpenzi wake. Caption ambayo ameiandika kwamba alikuwa anasubiri siku kama ya jana, maana ameposti ile picha, maana ni picha nyingi sio moja, akaposti almost picha 9 za demu wake huyo Brianna. Akaweza kuandika alikuwa anasubiri siku kama ile ya jana, na akasema ya kwamba alikuwa anasubiri kuonyesha dunia kwamba ni kwa namna gani anajisikia juu ya huyo bidada, na anashukuru kwa sababu bidada huyo basi na yeye ameweza kumkubalia, kwa hiyo wana share love. E bana we, mjini mambo ni mengi, lakini Harmonize anakuwa msanii wa kipekee ambaye kwa kila penzi ambalo ataingia basi analiweka in public. Tukumbuke aliwahi kusema kwamba yeye bado ni kijana, damu inachemka, kwa hiyo hawezi kubanwa banwa. Kwa hiyo tutegemea atadumu na Brianna ama ataanzisha tena mahusiano mengine baada ya Brianna. Je, Brianna ndiye mwanamke wa ndoto zake? Kwa sababu alisema this time next step atakapoingia kwenye penzi jipya basi atafunga ndoa kabisa. Na tukumbuke tu kwamba hii t-shirt ambayo ameweza kuivaa ambayo atarudi nayo kibongobongo kwa sababu ya show ambayo atakuja kuifanya ya Mama Samia kule jijini Arusha, basi Harmonize ameweza kujipanga na hii t-shirt. Hii t-shirt ni ya muda mrefu wakati Ibra akiwa kabisa kule USA kabla hata hajarudi Bongo. Kwa hiyo tunaonyesha ile penzi lilianza long long time ago. Mimi ni Tatina wako ni na subscribe channel yetu YouTube, lakini pia tana notification hii hapo inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika zaidi na sisi. Bye bye.